Watu hawasomi, wanaimba.
Jiunge na walevi, mlewe pombe, leta moja baridi na moja moto, chungulia dirishani, hakuna mtu, washa sigara yako, vuta haraka, chukua peremende, alo harufu, lakini macho macho ya Bwana ni makali mno, macho macho ya Bwana ni makali.
Ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu, Bwana Mungu wetu,
Bwana Mungu wetu. Kama Yesu angekuwa Mungu angesema mimi Mungu wenu, lakini Yesu anasema Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Maliza.
61:6 Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu.
Ndio hiyo. Jamani, si Yesu ametoka kwa Mungu? Sasa kama anampinga Yesu na vitabu vyake viko ndani, huyo mtu mtamuelewa vipi? Viko ndani ya Biblia, unaona eh? Yeye ndiye alikoroga watu. Soma mwalimu.
12:28 kitabu cha Marko Mtakatifu
Sasa angalieni ni mahali gani alimpinga Yesu, ni hapa sasa. Sikiza hiyo.
anasema, na mmojawapo wa waandishi akafika,
Tunaambiwa mmojawapo wa waandishi akafika
akawasikia wakisemezana naye,
akawasikia wanafunzi wakisemezana na Yesu.
akatambua ya kuwa amewajibu vyema,
Yule mmoja wa waandishi akatambua ya kuwa Yesu amewajibu vyema wale wanafunzi.
akamuuliza,
Sasa yule mmoja wa waandishi akaenda akamuuliza Yesu, akamuuliza Yesu nini?
kati ya amri zote,
Tuko pamoja? Yule mwandishi anamuuliza Yesu katika amri zote.
katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Mumesikia swali vizuri? Ameulizwa katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Msikize Yesu.
Yesu akajibu, ya kwanza ndio hii, ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu, Bwana Mungu wetu,
Yesu akajibu, rudia tena. Bwana Mungu wetu. Kama Yesu angekuwa Mungu angesema mimi Mungu wenu, lakini Yesu anasema Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja,
Maliza. Tulia, tuko pamoja. Kwa hivyo Yesu alipoulizwa katika amri zote ni ipi ya kwanza, akasema ya kwanza, Mungu, watu wamjue nani? Mungu, kwamba ni amsikizeni Paulo mwalimu wa Efeso 6:1 nikae
mmoja. Niko baba. Waefeso 6,
moja, nafunga na hilo andiko 6:1 nikae.
Waefeso 6:1. Waefeso 6:1 mwalimu, ndio hii inasema katika kitabu kisichokuwa na bismillahi inasema, enyi watoto, enyi watoto,
Inasema aha, amsikizeni Paulo. Unaona Paulo sasa ashaanza kumpinga Yesu kwa sababu ashasema yeye atampinga Yesu. Anasema enyi watoto, enyi watoto,
enyi watoto, watiini wazazi wenu,
tulia, watiini wazazi wenu. Hiyo ni sawa, hatukatai. Lazima mtoto amheshimu nani? Mzazi wake. Hiyo ni sawa, hapo sawa,
watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
hapo hatuna shida. Endelea, maana ndio haki, hatukatai.
Waheshimu wa baba yako na mama yako.
Sikiza sasa, waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii, amri hii, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Rudia tena, rudia tena. Jamani, Yesu kule amesema amri ya kwanza watu wamjue Mungu, lakini Paulo anasema amri ya kwanza watu wawaheshimu baba zao na mama zao.
Mungu.
Aliyekuja kwa koroga watu ni nani?
Bwana Paulo.
Paulo. Ndio sisi tukawaambia someni vitabu, kitu kilichoko kule watu hawasomi, wanaimba.
Jiunge na walevi, mlewe pombe, Leta moja baridi na moja moto, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako, vuta haraka, chukua peremende alo harufu, lakini macho macho ya Bwana ni makali mno, macho macho ya Bwana ni makali mno. Din, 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 din. Basi
Kuna swali mwalimu.
Mpe maiki, mpe maiki. Haya, habari yako?
Nzuri sana mstadi.
Mimi kwa majina ninaitwa Omar Abdalla Mahirizi.
Mimi naitwa Harrison Nyale Chiboya.
Harrison Nyale Chiboya. Asante sana mzee wangu. Swali lako ni nini?
Swali langu, nimekuwa nikiteta na Waislamu na Wakristo. Mimi mwenyewe kama nilivyokuambia jana nilikuwa hapa na nikakwambia kwamba kanisani sijaenda kwa sababu mapasta wengine wamefika class 4.
Ah, kwa nini?
Sasa nilikuwa nataka unifafanulie kesi moja tu ambayo niliambiwa na mstadi mmoja anaitwa Abubakari. Abubakar. Huyo mpaka saa hii ni Muislamu. Sasa nitataka nikusomee mahali alafu ndio wewe utatafsiri kwa hawa wananchi watata.
Yaani tutafafanua.
Utafafanua. Hiyo inapatikana katika Apostles' Creed ambayo ni book 5. Apostles' Creed, hiyo neno creed ina maana yake ni I believe. Hiyo peke yake, hiyo creed maana yake ni I believe. Ninaamini. Sasa hapa nitaongea Kizungu alafu wewe utatafsiri. Sasa hapa kulingana na Quran kuna Nabii Isa ambaye mama yake ni Mariam.
Sema.
Wewe mwache aongee lugha ile anajua bana.
Sasa kulingana na Biblia hapa kuna Mary, Virgin Mary. Hapa Virgin Mary alimzaa Nabii Isa ambaye ni Jesus Christ. Na hapa tunaambiwa hakuna nguvu za mwanadamu zilizohusika hapo. Alafu baadaye alipozaliwa huyu kijana, alipofika miaka 30 akasulubiwa under the orders of Pontius Pilate.
Ya.
Alafu tunaambiwa akazikwa na Nikodemo na rafiki yake Joseph of Arimathea. Biblia hilo. Baadaye hapa akafufuka, hiyo ni siku ya tatu. Sasa akakaa hapa duniani siku 40 na akapaa mbinguni, akaahidi wanafunzi wake msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Swala langu ambalo nilikosana na yule maalimu ambaye anaitwa Abubakari Janja Mwamleu ni kwamba anasema mimi ni mwalimu wangu alinifundisha kwamba Yesu alisulubiwa na nikakubali, lakini yeye akaniambia Yesu hakusulubiwa. Yesu ile hali ya mshike mshike mshike, akazunguka mti kama ule.
Aha.
Alipozunguka mti kama ule, Yesu akapotea na wakashika mtu kama Yesu. Najua Wayahudi ni sawa na Wachina, wamefanana.
Aha.
Kwa hivyo bwana Mustadi, wewe ni maalimu, nataka unifafanulie ili nikifika, endapo nitarudishwa darasani, nikafundishe mambo ya siari mzuri, Kiislamu kizuri. Nimekwambia hata bibi yangu Muislamu. Na mimi naona niko karibu kuingia Uislamu, manake ile dawa yako imenilaza mzuri, isipokuwa imekuwa na stomach upsets.
Ai, inaonekana aka ka mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki.
Haya.
Mzee wangu.
Haya baba.
Mimi nakupenda sana.
Sawa.
Kwa sababu kwanza njia unayotumia ni njia ya kistaarabu.
Kabisa.
Yaani ni njia ya mtu ambaye
anataka kujua.
Wacha kutaka kujua, pia ni njia ya mzee, na unajua palipo na wazee hapaharibiki jambo.
Hapaharibiki jambo.
Sasa kwa njia kama hiyo, na mimi pia nimeona tuende na wewe kizee.
Kabisa.
Unaona eh?
Sawa.
Labda wewe umeniambia kwamba ulikosana na huyo stadi kwa sababu gani? Anakwambia kwamba Yesu amefanya nini?
Yesu
Hajasulubiwa.
Hajasulubiwa.
Kwa hiyo ndio sababu mlikosana.
Hiyo ndio maana nikakosana naye. Mimi najua Biblia nasema Jesus was crucified and was buried.
Oh. Okay.
Yeye anasema Yesu hakusulubiwa na hakufa.
Okay. Okay. Sasa labda pengine mmekosa kuelewana. Labda pengine okay, labda pengine kule kusulubiwa kwake Yesu ndio kumeleta manufaa gani? Manake nasikia kwamba kuna watu wanasema aliposulubiwa sijui alinufaika. Labda pengine unaweza kutuambia manufaa ambayo ya Yesu akisulubiwa pale msalabani kutakuwa na manufaa gani? Labda pengine kuna manufaa yoyote.
Kwa sababu mimi sio Mkristo, lakini kule nikifika nasema we are saved by the blood of the Jesus Christ.
Yani mumeokolewa na damu ya nani?
Ati ya Yesu Kristo.
Kule kuokolewa kwenu mumeokolewa na kitu gani? Unajua kuna mtu kuokoka pengine alikuwa agongwa na gari akapona, ni kuokoka kivipi? Hebu nifafanulie.
Wewe nawe wanichekesha, wajua sienda kina sana hapa. Labda pengine nipate miaka 2 ama 7 niende theology.
Sasa okay, ni vizuri. Kwa hivyo nyinyi mnasema kwamba kufa kwa Yesu pale nyinyi ndio mmefanya nini?
Tumeokolewa.
Mumeokoka. Mumeokoka na nini?
Tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa hivyo mtakuwa hamna nini?
Hatuna dhambi.
Hamna dhambi eh? Kwa hivyo maadamu Yesu amekufa msalabani, nyinyi mtakuwa Yesu ashabeba dhambi mtakuwa muko empty.
Zetu, Tutakuwa tuko very clean.
Haya, mpe huyo. Unajua yule ustadi alikataa kwa sababu gani? Kwa sababu hii, waraka wa kwanza wa Yohana 1:8
Inasema tukisema kwamba
Tukisema kwamba
hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
Mpe maiki.
Haya.
Biblia inasema wewe umetuambia kwamba kufa kwa Yesu msalabani amebeba dhambi Sisi hatuna nini?
zetu. Hata mwalimu ameniambia hivyo, anasema hatuna dhambi.
Sawa. Kwa hivyo mwalimu alikwambia wewe ni pastor, si ndio?
Mimi sio pastor, lakini ni mwalimu wangu wa darasa.
Okay, sawa. Kwa hivyo mwalimu wa darasa amekufundisha kwamba Yesu alipokufa msalabani hatuna nini?
Hatuna dhambi.
Lakini Biblia inasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya.
Twajidanganya wenyewe.
Kwa hivyo inamaanisha sisi dhambi bado tuko
nazo.
Sasa unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hii, Yesu hawezi kufa msalabani kwa ajili ya dhambi yoyote. Na pili, Yesu hajakufa kwa sababu hii. Mpe maiki huyu. Mpe maiki. Mwalimu, Mimi nilikuwa nataka niendelee, lakini nimeongea sana.
niko nayo maiki baba.
Nataka mwalimu wangu aje amalizie. Nimekula muda mwingi. Sheikh Abubakar, inshallah. Hebu malizana na yule inshallah.
Hebu mpe maiki mzee. Wewe mzee.
Haya baba.
Habari ya kutoka jana?
Nzuri sana, habari ya ulikolala.
Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Amina.
Nakuuliza.
Haya.
Yaani na huo uzee wako mzee wote unaweza amini hauna dhambi wewe?
Hayo niliyoyafanya tangu mwaka juzi na mwaka jana.
Sasa unaona unadanganywa mchana wewe mzee.
Hata kama Yesu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangekuja leo, sijui wangempeleka motoni yupi. Naona ningekuwa wa kwanza.
Unaona eh?
Mwalimu.
Sasa hayo mambo ndugu yangu ni kudanganywa.
Ni kweli.
Hakuna mtu ambaye hatendi dhambi ati zinabeba Yesu. Yaani wewe uibe, uzini, umnyang'anye mtu, umtukane, umpige, alafu Yesu hizo dhambi zote abebe ende motoni.
Mkope usimlipe.
Hayo mambo Yesu alikataa kabisa. 8:21 Yohana. Kuna kitu kama hiyo. Hii ni story. Watu wamekaa chini wakatunga. 8:21 Yohana, soma baba.
8:21 Yohana. Inasema Inasema 8:21 kitabu cha Yohana.
ndio.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
ndio, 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 Yesu anasema wewe utakufa katika dhambi,
Zetu
kwa hiyo wewe utabeba dhambi.
zangu ama yangu, dhambi yangu,
Kumbe mpaka sasa wewe una nini?
nina dhambi hapa.
Alafu umedanganywa ukaambiwa Yesu amebeba nini?
Amebeba dhambi zetu zote na kazifutilia mbali.
Hiyo ni story. Hiyo story mzee, hakuna kitu kama hiyo. Umeelewa vizuri?
Nimeelewa
Alafu kuna kitu wewe mwenyewe unaweza kataa. Wewe mwenyewe unaweza kataa wewe. 3:13 wa Galatia. Wewe mwenyewe unaweza kataa hayo maneno.
kabisa.
Sikiza hiyo andiko alafu niambie kama utakubaliana nayo. Soma baba.
3:13 wa Galatia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ndio. Yesu alitukomboa. Yaani kuna baadhi ya watu wanasema Yesu aliwakomboa wao kwa sababu ya laana ya Taurati. Kwa sababu, endelea.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa sababu nini? Mpatie. Yesu alifanya laana kwa ajili ya kina nani?
Yetu.
Yenu.
Nimesikia neno yetu hapo.
Kwa hiyo wewe Yesu kwa mujibu wa andiko Yesu yuko na laana ya akina nani?
Ya yetu mimi na wewe.
Mimi simo. Mbona niingiza hapo mzee, wewe vipi? Mimi simo.
Amesikia neno yetu mimi.
Wewe umesikia yetu, ni wewe na wenzako. Mimi usiniingize huko.
Sawa. Sawa, nakuelewa baba.
Umenielewa eh?
Nakuelewa mstadi.
Sasa mpatie endelee na andiko sasa.
Nakuelewa.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa, Mpatie yoyote anayewekwa kwenye msalaba amelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Na tunaambiwa ya kwamba Yesu mwenyewe amewekwa wapi?
Msalabani.
Kwa hiyo Yesu yuko na laana ya nani?
Ya Mungu.
Wenye laana wanapelekwa wapi?
Msalabani.
Wenye laana siku ya mwisho Mungu anawatupa wapi?
Motoni.
Mpatie huyo Mathayo 25:41.
Inasema kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele.
Ndio, Mpatie wenye laana Mungu anawapeleka wapi?
Anapeleka moto, moto wa milele.
Sawa, na tunaambiwa Yesu amewekwa wapi?
Msalabani.
Ina maana yeye kama amewekwa msalabani, Biblia inasema anayewekwa msalabani yuko na laana ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hiyo kama Yesu yuko na laana ya Mungu, na yeye anakwenda wapi?
Motoni.
Yesu ni mtu wa motoni? Nataka uniambie kama utakubalia, uniambie leo.
Naona Yesu sio mtu wa motoni.
Aha. Kwa hiyo Yesu sio mtu wa Kama haendi motoni, ina maana hakupelekwa wapi?
motoni.
Sio
Msalabani. Sasa
Mimi sio mimi. Nimekuuliza wewe kama utakubaliana na hayo maneno hayo kwa kitabu, ina maana wewe sasa utakuwa sawa. Mwalimu umesema umetoa karatasi ukasoma yale ambayo mmeandikiana.
Kabisa.
Si kweli? Akakwambia Yesu msalabani hakwenda.
Alienda.
Unaelewa? Yeye mwalimu, huyo mwalimu alikwambia Yesu msalabani hakupeleka. Wewe ukamwambia mwalimu, ukamwambia ustadi ya kwamba Yesu amepelekwa wapi? Na tumeangalia kwa Biblia, Yesu kama amepelekwa msalabani, ina maana yuko na laana ya nani?
Msalabani ya Mungu.
Sasa tukubaliane, kama Yesu yuko na laana ya Mungu na wenye laana wanapelekwa motoni.
Sawa.
Kwa hiyo Yesu kuanzia leo tunajua ya kwamba ni mtu wa wapi?
Motoni.
Hayo maneno yataweza kuwa inawezekana?
Hayo maneno yanaweza kuniingia vizuri kidogo, manake sasa wajua, bila mwalimu wa kueleza wanafunzi vizuri hawezi kupita mtihani.
Kweli. Sasa mimi leo nataka uvuke mtihani. Sasa Yesu je, atakuwa ni mtu wa uzima wa milele ama wa motoni?
Kama Yesu kama ulipigwa msumari, kwa nini usiende motoni?
Aha. Kwa hiyo kuanzia leo, kwa sababu Yesu amepelekwa msalabani, ina maana Yesu anapelekwa wapi?
Motoni.
Ibilisi unamjua?
Ninaota wakati mwingine.
Unamuota?
Manake naota nafukuzwa kama jana ulivyosema. Wajua watu wengi hawakukusikia. Lakini mimi I have heard and recorded in my memory.
Okay.
Unaota unafukuzwa. Namna hiyo.
Hiyo ni kazi ya mashetani na mashetani na majini.
Hiyo ni kazi ya mashetani.
Sasa wachana na kufukuzwa. Sawa?
Ndio.
Ibilisi alimwambia Adamu yani amuasi Mungu. Sawa? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa tayari ashamuasi nani?
Ndio. Amemwasi Mungu.
Mungu. Mungu akamtoa kwenye rehema yake, akamwambia wewe kuanzia leo utakuwa ni mtu wa motoni. Si ni kweli?
Ya kabisa.
Kwa sababu yeye mwenyewe amelaaniwa na nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Mungu amemlaani Ibilisi shaitani. Aha. Na Yesu tunaambiwa pia yeye amebeba laana ya watu, na yeye pia yuko na nini?
Analana, manake amebeba dhambi zote za dunia nzima.
Subiri hapo hapo. Kama Ibilisi yuko na laana na Yesu yuko na laana, wote wanakuwa katika sehemu ngapi?
Moja.
Hayo mambo yanaingia kwa akili?
Yanaingia.
Yanaingia kwa akili? Kwa hiyo Yesu kuanzia leo tumejua anapelekwa wapi?
Naona ni motoni.
Hiyo inawezekana Yesu kwenda motoni?
Sasa kama shule wanafunzi wamefeli, huyo head teacher si ni kwa interdicted tu.
Mzee, sasa hebu tutumie akili zetu.
Sawa.
Yesu ni mtume wa Mungu Hakuna mtume aliyeletwa duniani aliyechaguliwa na Mungu kisha mwisho wa siku Mungu akampeleka kwenda kumchoma.
kabisa.
Si ni kweli?
Kabisa.
Haiwezekani Yesu anakuwa ni mtu wa kwenda kuchomwa.
Achomwe.
Achomwe kuanzia lini?
Sasa mimi nashindwa, wewe umesema Yesu amekwa vile yeye aligongwa pale msalabani.
Sio mimi nimesema. Ni kitabu.
Oh. Sawa sawa.
Ndio nikakwambia kuna watu wanadai ya kwamba Yesu amepelekwa msalabani kama vile wewe unavyosema.
Hata ile hapa si nimeshaandika hapa, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, he was crucified, died and was buried. On the third day he rose from the dead.
He was crucified about what?
He was crucified of blasphemy.
Ha! Mzee, yaani wewe na midevu yako bado uko na yale. Mzee, mfano mzee, hebu mpatie huyu mwalimu, nifungulie kitabu cha Waebrania 18 Ezekieli 18:20.
18:20 Ezekiel inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema
Mfungulie mzee.
Ndio hii mzee. 18:20 inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndiyo. Sawa.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Sawa.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
Mpatie maiki. Kila mtu hapa tunaambiwa kama ni uovu wa baba, atakayebeba uovu ni nani?
Ni baba.
Na kama ni uovu wa mtoto, atakayebeba uovu ni nani?
Ni mtoto.
Kama wewe umefanya dhambi, wewe ndio utakayebeba nini?
Huo mzigo.
Kama Yesu hajafanya chochote, hana makosa, Yesu ina maana yeye mwenyewe hana madhambi.
Hana madhambi, hata vile ndio najua mwalimu wangu alimfundisha.
Kama Yesu hana madhambi, ina maana yeye sio mtu wa wapi?
Sio mtu wa kwenda motoni.
Yesu sio mtu wa moto.
Kwenda motoni.
Lakini Biblia inasema anayewekwa msalabani anakwenda
motoni. Biblia na Qur'an.
na Yesu Qur'ani. Wewe unataka Qur'ani mzee?
Nakwambia imebaki siku kidogo tu.
Mpatie huyo, sikiza Qur'ani sasa inatembea na Yesu. Qur'ani inasemaje? 19:16 Qur'ani. Mzee wataka Qur'ani? Tamu sana hapo. Hapo tamu sana. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Twende baba.
19:16 Qur'ani inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Na ndiyo 19:16 Qur'ani.
19:16 anasema, namtaja Maryam kitabuni humu.
Ukisoma virus kidogo inaniambia. Soma.
Nimesahau nikasoma 19:19. Inasema, namtaja Maryam kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibril, akajimithilisha kwake kwa mfano sura ya binadamu aliye kamili.
Hebu mpatie kwanza. Mzee, tunaambiwa Mariamu alikwenda kusali wapi?
Msikitini.
Msikitini. Na wanaokwenda wakina mama wakaenda kusali msikitini, unawajua vile wanavaa
Naona wanavaa mahajabu siku hizi.
mahijabu, wanajitanda vizuri kama hao unawaona hapo.
Kanda, lakini huwaoni.
Hebu piga jicho hapo kidogo.
Huwaoni hapa kwa uso.
Angalia huko kidogo. Umeona eh? Hivyo hivyo.
Nawaona. Naona ni warembo.
Basi tosha, basi tosha, tosha, tosha. Mzee, Mariamu alikuwa anavaa vipi?
Alikuwa anavaa kama wao mama hapa.
Aha. Na vile amevaa, kwa sababu wamama akivaa hivi wanakwenda msikitini.
Wanakwenda msikitini.
Na Mariamu kumbe anavaa hivyo akienda wapi?
Akaenda msikitini.
Kumbe Mariamu mama yake Yesu alikuwa dini gani?
Ni Muislamu kama ulivyosema jana.
Haya, mpatie endelee sasa, ushanielewa.
Inasema Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Ndiyo. Sawa.
Ikiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi ondoka, nenda zako.
Ondoka. Ndiyo.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Sikiza, mwana mtakatifu kwa Qur'ani tutamjua ni nani huyo. Endelea.
Akasema malaika akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Naendelea kusema, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako anaposema, Mola wako anasema, haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Mola wako anasema ndiyo, ili safi. Endelea. Sawa.
Basi Mariamu akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali.
Akabeba mimba yake. Sawa. Anakwenda kujifungua mtoto sasa, ishafika muda wake. Endelea.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya, ningekwisha kusahaulika kabisa.
Ndiyo. Teremka chini.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake ikimwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, yani ameweka kijito cha maji chini yako, na litikise shina la mtende, itakuangushia tende zilizo nzuri.
Ikimwambia nini? Mariamu usihuzunike. Sawa.
Inaendelea kusema,
Unasikia? Subiri kwanza. Mariamu wakati amekwenda kujifungua alikuwa na huzuni nyingi sana. Umeelewa eh? Alafu baada ya kujifungua Mungu anampatia tiba, na hii tiba leo nataka uijue, ujue kabisa Qur'ani kitabu cha maajabu. Mwanamke akizaa mtoto kuna mambo mawili yanakuwa. Ima ni mtoto ataumwa na tumbo, yule mtoto atakayezaliwa ataumwa na tumbo, na kama sio mtoto, mama yake aliyemzaa mtoto huyo ataumwa na tumbo. Sasa Mungu anampatia tiba Mariamu ya kwamba akishakujifungua tu kuna mtende hale pale tayari uko ziko na tende mbivu kabisa. Mungu akamwambia chukua tende ule na unywe. Na ukitaka kujua mama yeyote atakayejifungua, yani amejifungua tu apate tende ale na maji, tumbo hakuna cha kuumba tumbo, tumbo likuuma tena, basi ile ni tiba Mungu ameitoa. Anacheza na Qur'ani we. Mariamu anaambiwa kula tende na maji. Mungu anampatia tiba Mariamu. Na wakina mama wote wakifanya hivyo hawana tabu baada ya kujifungua. Teremka Ndio.
Inasema, na litikise kwako shina la mtende, nitakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
Sawa.
Basi ule na unywe, na jicho lako litue.
Napumua.
Furahi, pumua moyo wako. Na kama ukimwona mtu yeyote na kuuliza habari za mtoto huyu, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga.
Ndio. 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 Ya kufunga. Kipindi kile Wayahudi walikuwa na tabia mbaya. Mwanamke akiza kuzaa tu bila mume, wanamchukua wanakwenda kumpeleka sehemu, wanampiga, wanamuua. Wanasema we umezini, wanapiga huyo msichana, wanamuua kabisa. Sasa Mungu anajua atafanya hivyo kwa Mariamu, akamwambia wakikuuliza umemtoa wapi mtoto, usizungumze chochote, muashirie, waseme, waambie tu, yani mkono uzungumze, waambie ulizeni huyu, mkono ndio utazungumza, waashirie hivi, wazungumze na mtoto. Hiyo ndio sheria ya Mungu. Wakifanya hivyo hawataweza kukuua wewe, watakuwa wanapambana na huyu mtoto. Angalia mtoto wa maajabu anazaliwa leo, anafanyaje? Soma mwalimu.
Hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga.
Ndio. Ya kufunga. Ehe.
Kwa hivyo leo sitasema na mtu.
Ndio.
Akaenda naye kwa jamaa zake amembeba.
Ndio.
Wakasema, ewe Mariam, hakika umeleta kitu cha ajabu, umefanya jambo la ajabu, umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sheria.
Wakasemaje? Ewe Mariamu, ndio. Umezaa, Ndio.
Wewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati.
Ewe dada yake, ndio. Ndio.
Inaendelea kusema Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto,
Mariamu, kazi ya Mariamu hakuzungumza kitu, akamwambia muulizeni huyu.
wamuulize yeye.
Ndio.
Wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani?
Wakasema nini? Umemzaa tayari, tuzungumze naye vipi huyu? Wewe Mariamu, kitu chako kibaya.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Hebu mpatie kidogo. Anayezungumza hapa anamjua?
Namjua sana.
Okay, thanks. Give him the mic. Continue, brother.
Akasema
Ndio.
yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya kuwa nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai.
Ndio. Amenipa. Ndio. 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 Amenihusia nini?
Sala na zaka.
Mpe. Huyo mtoto anasema nimehusiwa na Mungu kufanyaje?
Sala na zaka.
Unaijua sala?
Sala kuomba,
Kupeleka kichwa wapi?
kuomba kupeleka kichwa chini kama ilivyofanya jana.
Kabisa. Yesu sasa hapo mwalimu usifunge hapo, weka kando Qur'ani, fungua Biblia. Yesu, wewe ulifanya hivyo unayoyasema hayo maneno uliyafanya? Nifungulie 26:39 Mathayo. Yesu, wewe ulifanya wewe?
Inasema Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
Ndio. Ndio. Mpatie. Yesu alipeleka kichwa wapi wakati wa kuomba?
Chini.
Hii ni pala uso amepeleka wapi?
Chini, chini.
Na amesema mimi nimehusiwa na Mungu kusali na kutoa zaka, si ni kweli? Tunayempata katika kusali anapeleka kichwa wapi?
Chini.
Wanaopeleka kichwa chini na wajua.
Ni Waislamu
Kwa hiyo Waislamu wanamfuata nani?
wanamfuata Yesu.
Na wewe?
Ninamfuata Yesu.
Yesu yupi?
Yesu Kristo mwana wa Mariamu.
Wewe unamfuata?
Namfuata sana, lakini sasa kule kanisani
Ngoja kwanza. Wewe unamfuata?
Yaani hutaki, lakini mwalimu.
Mimi sio kwamba sitaki. Nakuuliza unamfuata?
Namfuata, lakini nimekuambia kule.
Nipatie wewe na nitajua kama unamfuata. 7:29 Mathayo. Nitajua kama unamfuata wewe.
7:20
7:29. 11:29, sorry. 11:29 Mathayo.
11:29 inasema inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Ndio. Mpe. Yesu anasema tujifundishe kwa nani?
Tujifundishe mila yake.
Vile anafanya Yesu tufanye, sawa? Tunampata Yesu wakati anasali anapeleka kichwa wapi?
Chini.
Kwa hiyo wewe lazima upeleke kichwa wapi?
Chini.
Ushawahi kupeleka wewe? Habari ndio hiyo.
Ndio.
Ushawahi kupeleka kichwa chini?
Bado uongo si kazi.
Ndio maana nikakwambia humfuati.
Wewe bado hujamfuata wewe.
Sawa. Lakini wajua kama njia ni mbili, lazima utafute ya ukweli ni ipi.
Kwa hiyo unatafuta tafuta.
Wewe kwa mfano unataka Vikirungani. Na hapa hii yaenda huku, hii yaenda Nyango. Vikirungani ni huku. Si utauliza uliza ili ujue huku ni Nyango.
Sasa hii ndio unatafuta wewe, si
Sasa hii ndio ninatafuta.
Lakini kuanzia nyuma ilikuwa bado hujamfuata yeye.
Sijamfuata kivile, nilimfuata fuata, lakini nikaona yule pastor ni class 2, nikasema hapana.
Ukaona wacha potelea mbali.
Nikaona
Sasa mimi nataka nikwambie jambo moja. Wewe itabidi umfuate Yesu kuanzia leo.
Ni sawa.
Kwa sababu ukifa wewe mzee, Mungu atakwenda kuchoma wewe.
Hebu niambie sababu moja.
Mungu atakwenda kuchoma. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu anasema watu wamfuate, wewe humfuati.
Na ninajua.
Na ushajua.
Ehe, hapo ndio nitachomeka kweli.
Utachoma tena vizuri sana wewe.
Kwa sababu Muhammad ninamjua.
Sasa
Yesu ninamjua. Lakini siwafuati. Nina haki ya kuchomwa.
Unaona?
Na ni kweli hapo nimeamini kabisa mstari.
7:24 Mathayo.
7:24 kitabu ni cha Mathayo.
Kama sijakosa sijui ndio hii.
Uko sawa. 7:24.
Hebu soma nisikie.
Inasema basi kila asikiaye haya maneno yangu.
Sikiza wewe mzee, sikiza hapo. Sikia hapo. Chukua karatasi uandike 7:24 Mathayo 7:24.
Anaandika 7:24 Mathayo.
Mzee usipomfuata Yesu wewe jikoni. Mimi nakwambia ukweli, shauri yako. Shauri yako baba we, na kuonea huruma. 7:24 Mathayo.
Inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Ukisikia maneno ya Yesu ukiyafanya utakuwa na nini?
Nitafananishwa na mtu mwenye akili timamu
Maanake wenye akili wote wanakwenda uzima wa nini?
wa milele.
Ayampatie wenye ambao hawaendi uzima milele, tutawajua. Soma.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu na asiyafanye,
Asiyafanye ayaseme, oh, unajua imekwenda kunde mbaazi, firigisi na matumbo ya fisi. Hebu sikiza hapo.
na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpatie. Ha, mzee. Mzee, ukisikia ukifuata utakuwa na nini?
Haya, nitakuwa mwenye hekima na mtu wa kisawasawa na mwenye akili.
Na akili. Sawa. Ukisikia useme hapana, mimi mpaka kesho, kesho kutwa. Wewe ni nani?
Ati ni mpumbavu.
Sio eti. Hakuna cha eti hapo kwenye kitabu.
Oh,
Itakuwa wewe ni nani?
mpumbavu.
Kati ya watu wawili wewe nani?
Mwenye akili naona.
Mwenye akili. Mwenye akili umempata Yesu anapeleka kichwa wapi? Ndio hivyo. Umempata Yesu anapeleka kichwa wapi?
Chini.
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 Kama mimi ninapeleka kichwa wapi?
Kama wewe. Chini.
Kwa hiyo kumbe nina mapenzi na nani?
Na Mungu.
Pamoja na nani mwingine?
Na Yesu na Muhammad.
Safi kabisa. Lakini wewe bado.
Kidogo lakini.
Bado kidogo.
Angalia kidogo.
Hebu mpe huyo nikuongeze ingine. 7 3:11.
3:11 Luka inasema mwenye akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
Mpatie. Yesu anasema nikupe nini sasa?
Hata si nilikuwa busy akilini.
Au hujui kusikia? Mpatie, ulikuwa shule.
Inasema Yesu akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
Ndio. Mpatie. Mzee, mimi nimevaa nini?
Yesu
Ngoja kwanza, mimi nimevaa nini?
Umevaa kanzu.
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Unipe moja.
Kwa hiyo nikikupa moja leo ukivaa, watu wakikuona mtaani watasema wewe umekuwa nani?
Si ndio?
Umekuwa nani? Watu wakikuona watasema wewe umekuwa nani?
Nimekuwa mfuasi wa Muislamu, mfuasi wa Yesu.
Kwa sababu umevaa nini?
Nimevaa kanzu.
Na Yesu alivaa nini?
Alivaa kanzu.
Kwa hiyo ukivaa kanzu utakuwa dini gani?
Nitakuwa dini ya Islamu, dini ya kwanza.
Kwa hiyo Yesu anakutaka kuanzia sasa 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 uwe nani?
Niwe Mkristo, niwe Muislamu.
Sio mbili. Sio mbili. Wewe vipi? Hakuna cha mbili hapo.
Haya.
Hapo cha mbili. Kwani unaweza kwenda huku unaenda msikitini, huku unaenda kanisani?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Oh,
Lazima uwe na ngapi?
I cannot be a slave of two masters.
Yes.
Yes.
Surely. Kwa hiyo wewe ni lazima ufuate dini ngapi?
Moja.
Ambayo ni dini ya nani?
Ya Adam.
Ya nani mwingine?
Abraham.
Ya nani mwingine?
Muhammad.
Ya nani mwingine?
Yesu. Sasa si nimemaliza.
Umemaliza?
Hai.
Sasa mzee, Yesu anataka kuanzia saa hii uwe Muislamu. Wasemaje mzee?
Yako sawa kabisa.
Basi. Ukiwa Muislamu sio kubeba magunia la sukari wewe mzee. Ukiwa Muislamu unatamka maneno mangapi?
Mawili.
Unakuwa Muislamu, usiende hivi. Unaweza kufa saa hii ukienda kwa Mungu, Mungu kibiriti.
Basi hayo
Afadhali unajua mzee, unajua nini? Maisha yangu na yako hakuna mtu anatarajia ataondoka saa ngapi.
Kweli kabisa.
Kuna watu si unaona kuna mwingine ni mgonjwa lakini anakufa yule ambaye si mgonjwa. Hujaiona hiyo?
Nimeona kabisa.
Sasa wewe unaweza kuwa unatembea.
Mimi hata ilikuwa na baba mdogo akafa leo. Baba mdogo mtoto wake akafa leo, yeye akafa wiki ijayo. Sasa walikuwa ni wagonjwa, huyu akashikwa, wote huyu mtoto alikuwa si mgonjwa.
Lakini akafa yeye.
Lakini akashikwa ghafla na muharo wa haraka sana. Siku tatu akafa. Ule mzee alikuwa ameugua mwaka mzima na
lakini hakufa.
Ndio alipokufa mtoto wake alipozikwa, haya na yeye akafa.
Sasa unaona mzee.
Haya,
Kwa hiyo sisi maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Yeye ndiye anajua tutaondoka saa ngapi. Isije kama unaondoka mzee na ushajua ukweli, ukaenda kwa Mungu unakwenda kuchomwa. Hatari kwa usalama. Kwa sababu saa hii unapumua mzee, uko na akili timamu, unaangalia, tumia nafasi hii kurudi kwa Mungu. Umenifahamu? Na ukisilimu mzee, Mungu anasema anakusamehe madhambi yote. Mpe huyo usikie Mungu anasema. Mwalimu, Saa 9:27 Qur'ani.
Naam.
Sikiza Mungu anasemaje.
9:27 kitabu cha Qur'an.
Ukishakusilimu tu Mungu anakupatia taarifa safi. Mungu anakusamehe kila kitu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Soma baba.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe atawasamehe awatakao katika wale makafiri maadamu watasilimu watubie.
Ndio. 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 Ambao Mpatie maiki. Umesikia Mungu huyo? Ukisilimu Mungu anakusamehe makosa yako yote hapo hapo, hakuna cha kwenda hivi wala hivi.
Papo hapo, hata kama umeyafanya asubuhi.
Hata kama umeyafanya sahihi kabla ya kuja hapa. Umenielewa mzee?
Nimesikia, nimeelewa.
Silimu baba, silimu.
Sawa.
Weka kidole hivi.
Ngoje kidogo.
Haya sawa. Nakusubiri. Kama kuna mtu ana swali aje aulize. Kama kuna mtu anataka kusilimu, kusilimu ni bure. Kusilimu bure. Oh, mzee anaenda. Sawa sawa inshallah. Oh, haya sawa, ingia ingia huko sawa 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 baba. Kuna mtu ana swali katika hawa ambao mko hapa? Ana swali eh? Anataka kusilimu. Allah, Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Unaona eh? Unaona bwana eh? Kaka, habari gani bwana?
Jambo jambo.
Safi, mimi naitwa Abu. Wewe unaitwa nani kaka?
Mimi wanyawa muganzi lakini nze silimu.
Au unataka kusilimu?
Yes.
Waislamu takbir. Sasa ndugu yangu, sasa huo ndio uamuzi ulioko sawa. Usije ukifika kwa Mungu hauna kitu. Mungu atakupiga kibiriti si cha kawaida. Na wale wanaonisikia wote, mimi nawaambieni kabisa, tukiondoka hapa hatujui tutarudi lini huku kwenu.
Kwa hiyo wewe chukua uamuzi wako kabla hujafa kaka, asikudanganye mtu. Hakuna nabii Mkristo.
Nani mwingine?
Kusilimu bure. Hebu mpatie kwanza. Naomba wewe mwalimu simama hapa. Mzee, nenda ukakae kiti chako kile pale. Oh, ya just here. Okay. Ustadi chukua kalamu. Mpatie mzee, unajua huyu mzee wetu ni muhimu sana. Kaa pale mzee. Wewe kaa mzee, kijana anasimama. Sio kijana akae wewe usimame, hakuna. Sasa ndugu yangu, shika na mkono wa kushoto microphone. Kidole kimoja weka hivi. Sema bismi
Bismillah Rahman Rahim.
Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Rudia tena, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu, ya kwamba hapana Mola, hapana Mungu apasaye
ya kwamba hapana Mola, hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki,
kuabudiwa kwa haki,
kuabudiwa kwa ukweli,
kuabudiwa kwa kweli, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu, ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Nimekiri na kuamini Ewe Mwenyezi Mungu, shuhudia.
Nimekiri na kuamini. Wewe Mwenyezi Mungu, shuhudia.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya Uislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya Uislamu.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Ungependa jina gani zuri la Kiislamu? Jina lile ambalo unaliona hili linanifaa, hili nikiitwa hili mimi nasikia raha burudani katika roho yangu. Ungependa jina gani?
Fanya hivi, unaweza chagulia tu kwa sababu kitambo ilikuwa inaitwa Salimu.
Oh, Salimu. Oh, sasa ningekuchagulia. Hebu nyakati 1:40 na ngapi? Muhammad 1:40. Ah, imenitoka. Mimi ningekupendelea jina la Muhammad.
Sawa sawa.
Jina la Muhammad, jina safi lenye maana.
Poa kabisa.
Tena jina Muhammad ndugu yangu lina maana kubwa. Hebu mpatie 61:6.
Hiyo 161:6.
61:6 Qur'ani.
61:6.
Maana majina yote haya mawili ni moja.
Maana majina yote mawili ni moja.
61:6. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
Ndio hiyo.